Jambo, kama unajiunga nasi hivi sasa, bado tunaendelea zaidi na zaidi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya kutoka katika jiji hili la Dar es Salaam, eneo la Tabata. Mambo ndo hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kuyazungumza muda mfupi uliopita kwamba leo ndo leo, kwamba serikali saa 6 usiku ya leo watazima laini zote za simu ambazo hazijasajiliwa kwa kutumia alama za vidole. Kwa wakati huu ni wasaa wa mada na tunazungumzia hatari kubwa ambayo imekuwa ikigharimu maisha ya watu ni matumizi ya sumu kuvu, ambayo sumu kuvu hiyo huwa kwenye vyakula ambavyo tunavyokula sisi kila siku. Tutaangalia athari zake na namna ya kukabiliana na sumu kuvu. Ninao wageni wangu hapa ama wataalamu wa eneo hili la sumu kuvu ambao wako hapa studio. Ninaye Julius Nyabicha, yeye ni mtaalamu wa masuala ya sumu kuvu na watengenezaji wa sumu kuvu kutokea huko Arusha. Karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Shwari.
Kwema.
Lakini ni watengenezaji wa kinga ya sumukuvu.
Watengenezaji wa kinga ya sumu kuvu.
Ndio.
Au safi sana. Mambo yamekuwa mazuri kweli. Gwao Omar Gwao, yeye ni mtaalamu wa lishe, teknolojia ya sayansi ya chakula. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Kabla hatujaanza mdahalo huu, mjadala huu, umeweza kujisajili wewe laini yako kwa kutumia
Ndio. Haswa ni watu wa mwanzoni kabisa.
Tusije tukakukosa bwana. Tusije tukakukosa
Nilizingatia hilo, nilikuwa mtu wa mwanzoni kabisa katika kusajili laini zangu.
Ulikuwa mtu wa mwanzo kabisa.
Watu wa mwanzo kabisa.
Safi sana. Julius, na wewe umeingiza kuingia katika mfumo huu?
Tayari sisi watu wa mawasiliano lazima.
Nikasema jamaa zangu kama hawajajisajili tutawapataje tena?
Sisi tukimbizane na deadline. Sisi watu wa kwanza kwanza kusajiliwa tuko ngangari.
Lakini kwa nini inakuaga mwisho mwisho hivi? Nafikiri kwa nini ile nani fikra hizi za kwamba tusubiri mpaka mwisho mwisho. Kwa nini sisi Waswahili tumekuwa hivyo lakini?
Lakini sio Waswahili tu. Wakati mwingine watu tunafikiria ni Waswahili tu. Watu wengi duniani ndio hivyo kwamba wanasubiria mpaka wakati wa mwisho mwisho. Nadhani hata Yesu atakapotaka kurudi ndio wengi watataka kuokoka.
Julius Nyabicha huyo mtaalamu wa masuala ya kuzuia sumu kuvu. Sasa tunazungumzia sumu kuvu. Limekuwa ni jambo likiathiri sana maisha ya watu, likikatisha maisha ya watu na hasa likipatikana kwenye vyakula. Lakini kabla hatukuzungumzia hili, hebu tufuatilie habari hii na kisha tutarejea hapa studio ili kuendelea na mjadala wetu.
Tatizo la sumukuvu kwenye mazao ya nafaka kwa mara ya kwanza liliibuka mwaka 2016 katika wilaya za Chemba na Kondoa mkoani Dodoma, ambapo jumla ya watu 65 waliugua na wengine 19 walifariki dunia baada ya kutumia chakula chenye sumu kuvu, ambapo serikali baada ya kufanya uchunguzi wa muda mrefu wa namna ya kukabiliana na tatizo hilo imekuja na mwarobaini.
Na tatizo la sumu kuvu limekuwa la nchi sasa. Tulipata maafa kwenye wilaya zetu za Dodoma, watu kufariki mwaka jana ni zaidi ya watu 19 walifariki kwa ajili ya sumu kuvu. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sasa. Kwa hiyo ndio maana tuna mradi mkubwa wa dola milioni 35 karibuni, na tutautekeleza kwa miaka 5 kwa ujumla wake.
Mratibu wa mradi huo wa kudhibiti tatizo la sumu kuvu nchini amesema mradi huo unalenga kutoa elimu kwa wakulima na wafanyabiashara namna ya kuhifadhi chakula hususan mahindi wakati wa mavuno na baada ya mavuno.
Kwa hiyo mradi huu wakati nafanya uchunguzi ilibainika kwamba kuna udhaifu katika mfumo, udhaifu wa kudhibiti tatizo hili katika mnyororo wa thamani. Kwa hiyo kupitia mradi huu serikali inaenda kuimarisha mifumo ya udhibiti. Tukianzia katika ngazi ya familia, tumeangalia kwamba ni njia ipi ambayo ni sahihi ambayo wananchi wanaweza wakaitumia katika kukabiliana na changamoto hii.
Wizara ya Kilimo imeandaa mradi wa miaka 5 ambao unafadhiliwa kwa ubia kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mfuko wa kusaidia usalama wa chakula, mradi ambao unatekelezwa katika mikoa 10 ya Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Aya, taarifa hiyo ya Allen Silveri kutoka Dodoma ikitupa mwelekeo wa mada yetu ya siku ya leo, na hasa ni kuhusiana na tatizo hili la sumu kuvu. Na wataalamu wangu hapa studio, naye Julius Nyabicha hapa naye Gwao Omar Gwao, tukizungumza kuhusiana na hilo.
Inaonekana hili tatizo kubwa mpaka serikali imeamua kuingilia kati swala la sumu kuvu, na imeonyeshwa pale udhaifu, kuna udhaifu sehemu fulani, lakini tuanze kufahamu kwa kina kuhusiana na hii sumu kuvu. Labda sumu kuvu tueleze hasa ni nini, Bwana Julius?
Sumukuvu kinyume na vile tunavyoamini kwamba sumukuvu labda huanzia wakati wa kuhifadhi, sivyo? Sumukuvu ni kuvu ambayo inasababishwa na fungus anaitwa Aspergillus flavus.
Ndio.
Na kiini chake ni kwamba huyu fungus anapatikana kwenye udongo. Kwa hivyo sumukuvu huanzia shambani, na ndo sababu umesikiza Bwana Klepin pale akisema kwamba ni lazima tuangalie katika ule mnyororo mzima wa thamani, kwanza kuzalisha shambani, tunavuna vipi, tunafanya shughuli zetu vipi.
Wa thamani.
Kwa mfano tunapopukuchua tunafanya kupukuchua kwetu vipi,
Kupukuchua kama ni mahindi vile.
kama ni mahindi, na tunahifadhi vipi, tunasafirisha vipi, tunasindika vipi, na hata baada ya kusindika tunahifadhi wapi. Lakini sana sana hii ishu ya sumukuvu inaathiri sana zao la mahindi na zao la karanga. Hayo mazao mawili yanaathirika sana Tanzania, na sio Tanzania. Sumukuvu ni tatizo ambalo linawakumba wengi katika bara letu la Afrika, na ndio sababu unaona sasa hivi hata serikali yenyewe kupitia ule mradi wa TANPAC imeanza kuweka mikakati ili kuona kwamba tunazuia vipi sumukuvu. Kwa hivyo sumukuvu itakuwa ni mnyororo mzima, na hakuna teknolojia moja ambayo tunaweza tukasema kwamba inaweza ikazuia sumukuvu 100%.
Inazuia.
Lazima kuwe ni kwamba teknolojia tofauti tofauti tumezileta, tumeziweka pamoja. Tumewaleta wadau tofauti tofauti, wameungana, wako pamoja, na tunataka sasa kusuluhisha hii ishu ya sumukuvu. Kwa hivyo sumukuvu huanzia shambani. Fungus ya Aspergillus flavus inapatikana kwenye udongo. Kwa hivyo inapoingia kwenye zao la mahindi au zao la karanga kutoka shambani, basi itaendelea, na inapokuwa ya kwamba labda mkulima amevuna na anahifadhi vibaya, kuna unyevunyevu, sasa ile sumukuvu inazaliana sana na inaanza kuleta ile sumu, na ndio sababu watu wengi wanaathirika. Kwa hivyo ni lazima iwe ni mnyororo mzima kuanzia shambani, tunapanda vipi, tunatumia mbegu gani, tunatumia mbolea gani, tunapalilia wakati gani, tunavuna wakati gani.
Yani
Kuna wakulima wengine huenda ikawa kwamba zao la mahindi liko tayari kuvunwa, lakini kwa kuchelewa, labda kwa kukosa nguvu kazi, wanachelewa kuvuna. Msimu wa mvua kama sasa hivi, mazao yanaanza kuoza yakiwa shambani, yanaleta ile kuvu. Sasa ile kuvu inachangia sana kwa kuzaliana kwa sumu kuvu. Lakini tuelewe kwamba kuvu ni tofauti na sumu kuvu. Kuna wengi huenda wakaona ile kuvu ambayo tunaita mold kwa lugha ya Kiingereza, wakasema kwamba moja kwa moja ni sumu kuvu. Lakini ni kwamba inaashiria kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuwa na sumu kuvu, lakini tusije tukasema kwamba unapoona kuvu moja kwa moja ni sumu kuvu, sio.
Ile fungus ukaiona fungus kwenye mazao ukasema
Sumu kuvu ile fungus ile ambayo inaitwa aflatoxin, ile ambayo inaitwa sumu kuvu, haina kionjo, haina ladha, haina harufu na wala haiwezi kuonekana na macho ya kawaida. Kwa hivyo wewe kama unataka kuhakikisha kwamba kuna sumukuvu, ni lazima uwe na vipimo vya maabara.
Aha.
Na ndio sababu sasa inakuwa ni vigumu sana kumwelezea kwamba kweli unaweza ukaiona sumukuvu au ina harufu au ina kionjo. Haina kionjo, haina harufu. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu, na ndio sababu tunawaelezea wakulima wetu, na sio tu wakulima, wale wote wadau ambao wako katika ule mnyororo mzima wa thamani kwamba ni lazima, ikiwa wewe ni mkulima, fanya shughuli zako na majukumu yako yafanye vizuri. Panda kwa wakati, jipange vizuri, hakikisha kwamba kama msimu unaanza utakuwa umetayarisha tayari shamba lako. Na punde tu mvua inapoanza, wewe panda kwa wakati na palilia kwa wakati.
Sawa sawa.
Kama ni mbegu, tumia mbegu ambayo inayostahili katika maeneo yako. Na itakapofika wakati wa kuvuna, hakikisha kwamba umevuna kwa wakati unaofaa, isije kwamba wewe umechelewa kuvuna, mahindi yako yamenyeshewa shambani na sumukuvu imeanza kuzaliana shambani hata kabla ya wewe kuvuna. Lakini sio mkulima tu, Mkulima unajua, anapofanya shughuli zake anampokeza mfanya biashara.
Mfanya biashara.
Kuna wafanya biashara wengine huenda akanunua mahindi au zao la karanga au ni masafi kutoka kwa mkulima, lakini kwa sababu ya kutokuwa na, kwa sababu ya uzembe wake, uhifadhi, sumukuvu ikaanza kuzaliana katika ile stage ya uhifadhi.
Ule uhifadhi wa mazao haya.
Huenda ikawa mfanya biashara amefanya shughuli zake vizuri, amempokeza nani?
Mkulima, msafirishaji.
Msafirishaji. Anayesafirisha amesafirisha kwenye magari ambayo hayajafunikwa. Wakati wa mvua kama sasa hivi yale mahindi yakanyeshewa. Sasa sumukuvu inaanza kuzaliana katika ile stage. Au ikawa yeye amesafirisha vizuri, amempokeza nani? Anayesindika. Anayesindika kwa mfano amenunua mahindi yake, anataka kuhifadhi kwa wiki 2-3 kabla ya kuanza kusindika, akayahifadhi vibaya na sumukuvu ikaingilia pale. Inawezekana kwamba yule anayesindika kweli amefanya kazi yake vizuri, amempelekea sasa mfanya biashara, labda ni duka la jumla anayeuza, na yeye akachukua unga wake akahifadhi vibaya na sumukuvu ikaingia. Kwa hivyo lazima iwe ni mnyororo mzima kutoka kuzalisha shambani mpaka kiwango kwamba sasa ama stage kwamba chakula kipo mezani.
Chakula kipo mezani. Bwana Gwao, Julius amezungumza vizuri, ametupa mwongozo mzuri kuhusiana na hii sumu kuvu, namna ambavyo inaweza ikajitokeza ule katika ule mnyororo wa thamani.
Naam. Ndio.
Udhaifu uko wapi? Udhaifu uko kwenye sera ama udhaifu uko kwa watu wenyewe sisi?
Kama alivyosema ndugu Julius hapo awali, swala la sumu kuvu ni swala mtambuka kwanza. Lazima tulitambue hilo.
Sawa.
Ni swala ambalo linamgusa kila mdau, kila mwananchi na kila mmoja na nafasi yake katika kupambana na swala hili. Na labda kwa kuongezea kidogo kabla sijaenda kwenye swala lako, hii sumu kuvu ni zao la wale fungus, ile byproducts.
Ndiyo.
Na hata ukipika nyingi zao zinakuwa hazifi. Yani ile kwenye joto lile la kupika haipotei.
Hata ukipika Joto lile la kubwa kiasi gani?
Haipotei, inakuwepo ile sumu kuvu. Lakini pia katika kuzalishwa kwa sumu kuvu kwa wingi sana inategemea pia na hali ya hewa ya unyevunyevu na joto, ambao ukiangalia katika mazingira yetu ina support sana hayo mazingira. Kwa hiyo sumu kuvu ni tatizo kubwa sana katika nchi ya Tanzania.
Sawa.
Sasa tukiangalia katika sera, tunashukuru kwamba sasa hivi serikali ina mikakati mizuri kwa ajili ya kupambana na swala hili la sumu kuvu. Kama ulivyosema kwenye ile kipindi cha mwanzo kabisa kwamba kuna mkakati wa kitaifa ambao upo unaendelea, umeanza mwaka 2017 kwa ajili ya kupambana na swala hili. Lakini pia tuna communication strategy. Tuna mkakati wa mawasiliano kwa maana kwamba kupeleka hii taarifa kwa wananchi na kwa wadau wengine wote ili waweze kujua ukubwa wa tatizo na waweze kujipanga kwa ajili ya kupambana na hili tatizo.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo mapungufu yapo kwa maana kwamba watu hawazingatii yale maelekezo ambayo wanapewa. Kwa mfano ukizungumzia masuala ya uhifadhi wa chakula, elimu ya uhifadhi wa chakula imekuwa kwa muda mrefu sana. Mambo ya post harvest handling. Lakini bado utakuta watu wanahifadhi katika mazingira yale yale ambayo unakuta yana unyevunyevu, yanaruhusu mazingira ya fungus kukua na matokeo yake tunapata hiyo sumu kuvu.
Asante, asante Gwao, tutarudi kwako tuangalie athari zake sasa kiafya kwa kutumia sumu kuvu katika vyakula hivi.
Sawa.
Hivi ni mazao mawili tu haya, maharage pamoja na nani na karanga, ndio ambayo yanaathiriwa na sumu kuvu.
Sumu kuvu inaathiri mazao mengi, lakini kwa mfano Tanzania, mazao ambayo yanaathirika kwa kiwango kikubwa ni zao la karanga na zao la mahindi. Na pia ukiangazia vizuri utaona kwamba hayo mazao mawili mazao ambayo ni muhimu sana katika sio tu uchumi wa Tanzania, lakini katika lishe Tanzania. Ukiangalia zao la mahindi ni kwamba sisi wa Tanzania tunatumia mahindi kila siku, labda mara tatu kwa siku. Amka asubuhi uji au kiporo chako cha ugali.
Kama chakula. Kiporo cha ugali.
Muda wa lunch ugali ndio huo, mara nyingi dona ambayo ndio ina nguvu au sembe, jioni vile vile. Kwa hivyo ukiangalia vizuri ni kwamba kwa mfano Tanzania tunaelewa kwamba tunazalisha zaidi ya tani milioni 6 ya zao la mahindi na matumizi ya ndani ni zaidi ya tani milioni 5.
Ya mahindi.
Na unaona kwamba kuna zaidi ya tani milioni 1 ambao sasa tunauza nje kama biashara. Na ukiangazia hivyo utaona kwamba zao la mahindi ni zao muhimu sana na ndilo zao ambalo linaathirika sana na Na sumukuvu.
Sawa.
Na pia ukiangalia karanga ni kwamba tunatumia karanga sana, na sio tu sisi kama watu wazima, lakini pia watoto katika kile chakula cha watoto tunatumia karanga kama chakula lishe. Kwa hivyo ni mazao mawili ambayo ni muhimu sana katika uchumi wa Tanzania na katika usalama wa chakula Tanzania. Na isitoshe, ukiangazia vizuri utaona kwamba nimeelezea kwamba sumukuvu ni lazima kila mdau sasa awajibike sehemu yake. Na ndio sababu tunapowaelezea wakulima sisi, na sio tu wakulima, tunapotoa elimu kwa ajili ya wadau kuhusu athari na kuzuia na kudhibiti sumukuvu, tunaanzia shambani. Tunamwelezea yule mkulima kwamba ikiwa amepanda kwa wakati, kwa mfano sisi wa Tanzania tunategemea sana kilimo cha mvua. Kwa hivyo ina maana kwamba mkulima anastahili kutayarisha shamba lake kabla ya mvua. Wakati wa kiangazi lile shamba litakauka vizuri. Na mvua itakapoanza yule mkulima apande kwa wakati. Anapanda kwa wakati kwa sababu gani? Kwa sababu asipopanda kwa wakati ile mvua huenda ikakata. Na mvua ikikata kabla mahindi hayajakomaa au kabla zao la karanga halijakomaa, sasa ile kinga ya mimea shambani itapungua. Na hapa sasa ndio sumukuvu inapata mwanya wa kuingia. Ikiwa shambani mazao yana afya, yana nguvu vizuri, inakuwa ni vigumu sumukuvu kuanza kuingia. Na ndio sababu tunaelezea kwamba panda kwa wakati. Lakini sio tu kupanda kwa wakati, tumia mbegu ambayo imependekezwa kwenye maeneo yenu. Kwa mfano kama ni kanda ya juu, kama kanda ya kaskazini, kanda ya kusini, tumia aina ya mbegu ambayo ndio imependekezwa katika hizo kanda.
Sawa sawa.
Na pili, tumia mbolea. Wakulima wengi hawatumii mbolea kwenye shughuli zao za kilimo. Kwa hivyo yale mahindi yatakuwa au zao la karanga litakuwa likiwa na afya, na inakuwa vigumu sasa sumukuvu kuingia. Na palilia kwa Kwa wakati.
wakati.
Lakini sitoshe, sasa kuna teknolojia ambayo inatumika shambani ambayo inaitwa Aflasafe TZ01. Ni teknolojia ambayo imetafitiwa na shirika na taasisi ya IITA. Na sasa hivi kampuni ya A to Z Arusha inazalisha na inasambaza hiyo teknolojia kwa kuzuia na kudhibiti Sumukuvu.
ajili ya sumukuvu.
Na ikiwa mkulima atakuwa amepanda vizuri, ametumia Aflasafe wiki 2 kabla ya mahindi kutoa mbelewele au wiki 2 kabla ya karanga kutoa maua, sasa atakuwa ameanza kudhibiti ile sumukuvu. Lakini sitoshe, isije mkulima akafikiria kwamba sasa ametumia ile kinga ya sumukuvu ya Aflasafe sasa ako salama. Hapana, ni lazima aendelee na kanuni bora za kilimo kwamba avune kwa wakati. Kwa wakati simaanishi kwamba kabla ya mahindi hayajakauka, ni kwamba ikiwa mahindi yamekomaa, yamekauka vizuri shambani, asije akayaacha yale mahindi shambani mpaka yakapatwa na mvua tena. Kwa hivyo avune kwa wakati, akaushe mpaka viwango ambavyo vinastahili. Kwa zao la mahindi tunasema mkulima anastahili kukausha hadi unyevunyevu wa asilimia 13, 13.5, chini ya hapo. Na baada ya kufanya vile, ahakikishe kwamba sasa anapofanya zile shughuli zingine, kwa mfano kupukuchua, asije akafanya zile shughuli kwa udongo moja kwa moja, kwa sababu tumesema kwamba yule fungus ambaye anaitwa Aspergillus flavus anapatikana kwenye udongo. Kwa hivyo huenda mkulima amezuia vizuri kutoka shambani, lakini anapofanya hizi shughuli zingine tena akazifanyia kwenye udongo, yule fungus ataingia tena kwenye zao la mahindi. Kwa hivyo atumie turubai kama inawezekana, na kwenda kuhifadhi atumie njia bora za kuhifadhi, kwa mfano kutumia mifuko isiyopitisha hewa. Hiyo hapo sasa atakuwa amezuia sumukuvu kwa hatua yake yeye. Sasa anapompokeza yule labda ni mfanyabiashara, na yeye sasa ataanza kufanya shughuli zake.
Sawa sawa. Bwana Gwao ameeleza vizuri namna ambavyo tunaweza tukakabiliana naye ama tukakabiliana na sumukuvu, lakini tutakuja kwako Bwana Julius Kujua teknolojia, iko haja ya kuendelea kufanya utafiti ili kuweza na kuja na teknolojia mbalimbali za kudhibiti sumu kuvu, ama inatosheleza teknolojia iliyokuwepo? Tutakuja kwako kuzungumza hayo. Gwao, tumezungumza na mwanzo niligusia swala la athari kiafya, na ndio huko ambapo umefanya utafiti kuhusiana na masuala ya athari kiafya zinazotokana na sumu kuvu. Kwa namna gani inaathiri mfumo mzima wa afya sumu kuvu, na hasa ni kwa kina nani?
Aha. Sumu kuvu inaathiri kila mmoja wetu, lakini makundi ambayo yako kwenye athari kubwa sana ni kama vile watoto wadogo, kwa sababu kinga inakuwa sio kubwa sana, watu wenye maradhi mbalimbali, unakuta kwa sababu kinga sio kubwa sana, au pia wale watu ambao wana upungufu wa lishe, kwa sababu afya yao sio nzuri sana, unakuta kupambana na ile sumu inakuwa pia ni changamoto kwao. Lakini kila mmoja anaathirika kwa namna tofauti tofauti kulingana na hali ya kiafya alionayo yeye mwenyewe binafsi, lakini pia na kwa namna gani anaila, kwa mara ngapi, yani frequency ni mara ngapi anatumia chakula chenye sumu kuvu. Kwa hiyo ile kiwango cha ulaji wa sumu kuvu ikiambatana pia na hali ya afya ya mtu binafsi inaweza ikatofautiana mtu hadi mtu. Lakini ukitaka kujua kwamba umepata tatizo hili la
sumu kuvu,
tunasema kwamba utaanza kusikia dalili mfano kama tumbo kuuma sana. Utasikia pia saa nyingine watu wanatapika. Kwa hiyo inalingana na mtu na mtu. Lakini pia utakuta watu wengine wanapata kuvimba mpaka sehemu ya ini inavimba na baadaye inakuja kutokea hiyo utasema saratani, homa za mara kwa mara unakuwa unasikia, lakini pia kutoka kwa damu nyingi, inakuwa zinamtoka mtu damu nyingi sana, kujaa maji kwenye mapafu pia inaweza kuwa dalili mojawapo ya kushambuliwa na sumu kuvu au degedege. Ukuta saa nyingine hususani kwa watoto wadogo, kwa sababu inaleta homa kali sana. Sasa ile degedege inakuwa inatokea. Kwa hiyo athari zake ni kubwa, lakini pia hata kwenye udumavu, kwa sababu unakuta sumu kuvu ikishamuingia sana mtoto inaenda kuathiri mfumo wa umeng'enyaji wa chakula na matokeo yake kwamba hawezi kupata lishe nzuri, na matokeo yake mwishoni anaishia kwenye udumavu. Kwa hiyo tatizo ni kubwa na linahitaji kwa kweli mkakati wa pamoja ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapambana nalo.
Na mkakati wenyewe serikali imeshauanza.
Ndio.
Bwana Julius, ipo haja ya kuanza kufanya utafiti mwingine na kuja na teknolojia tofauti tofauti ya kudhibiti usambaaji wa sumu kuvu katika mazao, ama utafiti ambao unafanyika hivi sasa unatosha?
Teknolojia ni endelevu, lakini kuongezea tu kwa yale amesema mwenzangu ni kwamba athari za sumu kuvu tunaweza kusema ziko kwa aina mbili.
Bwana Gwao,
Ikiwa mlaji amekula sumu kuvu kwa kiwango kikubwa, anaweza akapata athari za moja kwa moja akagonjeka pale pale, akaugua pale pale na akafariki.
Kwa maana kwamba amekula kile chakula ambacho
Yaani kwa viwango vikubwa sana.
Vikubwa sana. Pale pale.
Na inategemea ametumia kile chakula mara ngapi kwa siku. Ndio sababu nikasema kuna wengine asubuhi ametumia mahindi, zao au chakula kinachotokana na zao la mahindi, na mchana vile vile na jioni. Kwa hivyo ndio alikuwa anamaanisha kwamba frequency. Na labda kila siku yeye yule mlaji amekula ugali mara 7 kwa wiki na mara 3 kwa siku. Hata ikiwa viwango vya sumu kuvu katika unga ni vidogo, lakini kwa sababu ya mara nyingi kile chakula amekitumia yule mlaji, kitakuwa na madhara makubwa. Kwa hivyo ikiwa viwango viko juu sana, ina maana kwamba kutakuwa na madhara ya moja kwa moja na mtu anaweza akafariki papo hapo. Lakini ikiwa kuna wengine ambao wanatumia vyakula ambavyo vimechafuliwa na sumu kuvu, lakini kwa viwango vidogo vidogo, inawezekana kwamba ndio kuna sumu kuvu kwenye zao la mahindi au kwenye unga, lakini viwango ni vidogo. Lakini anapotumia vile viwango vidogo kwa muda mrefu, sasa kunatokea madhara mengine ya kansa, kansa ya ini. Na ndio sababu tunasema ya kwamba zaidi ya 30% ya kansa ya ini, sio tu Tanzania lakini Afrika, ni vinasababishwa na sumu kuvu. Kwa hivyo kuna madhara ya moja kwa moja na kuna madhara ya muda mrefu. Na ndio sababu unaona wakati mwingine Unaenda sehemu unaona kwamba kuna chakula cha kutosha, lakini watoto wamedumaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya sumukuvu. Sumukuvu inapoingia kwenye chakula, haswa chakula cha watoto, inafunga vile virutubisho vingine. Yaani mtoto anakula chakula, unaona chakula cha kutosha, lakini hakui.
Chakula
Kwa sababu gani? Kwa sababu virutubisho vimefanya nini? Vimefungwa. Na vimefungwa na nini? Na sumukuvu. Hayo ndio baadhi ya madhara, na sio tu kwa binadamu. Ikiwa wewe umekwepa, umesema kwamba chakula kimechafuliwa na sumukuvu. Sasa kile kimekuwa ni chakula cha ng'ombe, ng'ombe wa maziwa. Yule ng'ombe wa maziwa atapitisha ile sumukuvu kupitia kwa maziwa na itarudi kwako. Kwa hivyo unaweza ukafikiria kwamba umekwepa wewe na chakula umekipa ng'ombe, lakini yule ng'ombe wa maziwa, yule sumukuvu, ule sumukuvu atapatikana sasa kutokana kwa maziwa. Au ukachukua chakula ambacho kimechafuliwa na sumukuvu ukawapa kuku wako. Sasa wewe utapata sumukuvu kupitia kwa mayai.
Kwa mayai ya kuku.
Na ndio sababu ni lazima tuwe waangalifu sana. Tusije tukasema kwamba ndio chakula kimechafuliwa, hakitakuwa chakula cha binadamu, sasa kitakuwa chakula cha Wanyama au mifugo.
wanyama.
Sasa tutapata sumukuvu kupitia kwa wale wanyama. Lakini sasa teknolojia.
Teknolojia ipi?
Teknolojia, utafiti unaendelea.
utafiti bado
Tumesema kwamba sasa tumepata afueni kwa zao la mahindi na zao la karanga. Lakini utafiti unaendelea kwa mazao mengine. Kwa mfano utafiti unaendelea kwa zao la mtama. Utafiti unaendelea kwa zao la alizeti, kwa sababu tunajua ya kwamba alizeti ni mojawapo ya mazao ambayo yanaathirika sana na sumukuvu.
Alizeti zinatumika kuzalisha mafuta.
Kuzalisha mafuta, lakini kuna ile pumba yake ambayo inatumika kwa ajili ya chakula cha ng'ombe, chakula cha mifugo. Na kwa hivyo ina maana kwamba ile sumukuvu inaweza ikatoka kwa alizeti ikaingia kwa maziwa.
Alafu baadaye tutakuja kupata sie binadamu.
Ya, na teknolojia ambayo tunayoongelea sio teknolojia moja. Kwa mfano nimetaja kwamba kuna teknolojia ya Aflasafe ambayo inatumika shambani kabla ya kuvuna. Lakini pia kuna teknolojia zinazotumika baada ya wakati wa kuvuna na baada ya kuvuna. Kwa mfano, kampuni ya A to Z inazalisha turubai. Hizi turubai ndio zinatumika wakati wa kupukuchua na shughuli zingine, wakati wa kuvuna, wakati wa kupukuchua, ili kwamba yale mahindi yasije yakatoa tena sumukuvu kwenye udongo. Na kampuni pia inazalisha mifuko ya kuhifadhi bila kutumia madawa, ile ambayo tunaita hermetic, isiyopitisha hewa. Imaana kwamba ikiwa mkulima amevuna vizuri, amekausha vizuri, anataka kuhifadhi, anahifadhi vipi? Anahifadhi akitumia ile mifuko, kwa sababu hakuna unyevunyevu ambao utaingia. Kwa sababu unyevunyevu ukiingia tu, sasa ile sumukuvu inaanza kuzaliana. Na ndio sababu nikasema kwamba ni teknolojia nyingi ambazo ni lazima tuzitumie ili kuzuia sumukuvu. Kwa mfano, umeona nimesema kabla ya kuvuna utatumia Aflasafe.
Hiyo inafanya vipi kazi hiyo kabla ya kuvuna?
Aflasafe ni teknolojia, ni fungus. Tumesema kwamba kuna fungus ambao ni sumu ambaye anasababisha sumukuvu.
na kuna fungus
Lakini sasa teknolojia imetumia fungus ambao ni rafiki kwetu, sio sumu, ili kwenda kumuondoa yule fungus ambaye ni sumu. Lakini uhalisia wa hizi fungus ambazo zimetumika kwenye Aflasafe ni Tanzania. Hawa fungus wametolewa kwenye udongo wa Tanzania, na kuna fungus wanne ambao wametolewa kwenye udongo wa Tanzania wakaunganishwa pamoja ndio wakatengeneza Aflasafe. Na kwa sababu gani fungus hawa ni wanne? Kwa sababu kanda za Tanzania za kilimo ni tofauti tofauti. Huenda ikawa mmoja ametolewa kanda ya kaskazini, kanda ya kusini, kanda ya kati, wote kanda ya ziwa wameunganishwa. Ili kwamba tunapowatumia hawa fungus, wanaenda wanachukua ile nafasi ya yule fungus ambaye angekuwa ni fungus wenye madhara kwetu, ambao sasa tunatumia fungus ambao hawana madhara kwetu. Labda mwenzangu mtaalamu anaweza akaongezea kwa hilo.
Tutakuja kwa mtaalamu huyo Bwana Gwao. Amesema utaongezea. Kabla hujaongezea na tutakuja utatufahamisha kwamba asilimia 25 ya mazao yetu kwa mujibu wa tafiti za Shirika la Afya Duniani, mazao yanaathirika kwa sumu kuvu.
Sasa tutafanya nini sisi ambao hatujui sumu kuvu hiyo ni nini? Ambao tunakula sisi ni walaji wa mwisho, na si hatujui mambo haya ya kilimo. Sisi tunakula chakula tu kinakuja tunakula. Tunafanya nini ili kuepuka na madhara haya ambayo ni asilimia 25 kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani?
Ndio. Zipo njia nyingi za kufanya ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapunguza ukubwa wa tatizo. Moja ni kuhakikisha kwamba tunaelimisha vya kutosha kuanzia level ya wazalishaji. Kwanza wajue namna gani njia sahihi za uhifadhi wa mazao na pia kwanza kwenye kulima, uhifadhi na katika usafirishaji pia.
Sawa.
Sasa tukipeleka elimu ya kutosha kwenye jamii inaweza ikasaidia sana kupunguza ukubwa wa tatizo, kwa sababu watatumia njia zile ambazo zinashauriwa kitaalamu za kupambana na hao wadudu ambao wanasababisha fungus, ambao ni fungus wa hiyo sumu kuvu. Kwa hiyo ningesema kwamba tukiwa na mkakati mzuri wa kupeleka elimu kwenye jamii.
Mkakati wa serikali ndio umeshaanza.
Sasa tuushushe chini kwa watumiaji na walaji, kwa sababu mkakati ushatengenezwa, inatakiwa upelekwe chini kwa wananchi ili waweze kuelewa na kutekeleza, kwa sababu kama tulivyosema awali kwamba swala hili mtambuka, kwa kila mtu anakuwa na nafasi yake kwa namna gani anaweza kupunguza kubwa tatizo. Kama alivyosema kiongozi hapa Julius, mtu anaweza kazuia vizuri wale fungus kwenye shamba wakati wa kilimo na wakati wa kuvuna, ila inapokuja kwenye wakati wa kuhifadhi na kufanya process zingine unakuta mtu anakuwa haelewi namna gani njia sahihi ya kuhifadhi yale mazao ambayo yamevunwa au kuprocess. Sasa akikosa hiyo elimu lazima atasababisha wale fungus kuingia upya katika yale mazao, na akishaingia upya maana yake ile tatizo bado litaendelea kuwepo. Maanake fungus hawa mbali ya kusababisha sumu wanasababisha kuoza kwa mazao, na hiyo ndio upotevu ambao unazungumzia asilimia 25 hiyo. Kwa hiyo inabidi ifanyike elimu ya kutosha, lakini pia usimamizi kwenye hizi taasisi ambazo zinahusika waweze kuwa waongeze nguvu. Wanafanya kazi nzuri, lakini bado inahitajika waongeze nguvu, kwa maana kwamba kuna wataalamu wengi washushwe chini kule, wataalamu wa masuala ya usalama wa chakula, tunasema food safety expertise, wapelekwe chini kule ili kuweza kusaidia na wataalamu wengine wa kilimo ili kuweza kupambana na hili tatizo, sababu tatizo ni kubwa na ukizingatia kwamba linaathiri kila mmoja wetu. Kwa hiyo utalikopa kwenye mahindi, utakopa kwenye karanga, utapata kwenye maziwa au kwenye nyama au kwenye mazao mengine, hata mikate pia.
Kwa hivyo hakuna namna ya mlaji wa mwisho kuweza kuzuia.
Sasa tukiendelea katika ule mnyororo wa kuongeza thamani, ikifika kwenye level ya kuandaa chakula, ile kutengeneza, kufanya processing, ule uzalishaji ule, kuna namna ambako pia tunawaelekeza wataalamu wetu ambao wanazalisha vyakula au wasindikaji hao. Kuna namna ya kuondoa zile mbegu ambazo zimeharibika ambazo zinaonyesha dalili kwamba zimepata au fungus. Ni lazima waweze kuondoa zile. Lakini pia tunashauri pia kuna baadhi ya mazao, mfano kama mahindi. Sisi tumejikita kwenye mahindi sana. Kwenye mahindi tunapofanya process ya mahindi, tunavyoondoa, tunavyokoboa yale mahindi, tunapunguza pia kiwango cha sumu kuvu katika mahindi. Kwa sababu unajua wale wadudu wanakaa kwenye ganda la nje la mahindi. Kwa hiyo ukishakoboa unakuwa umeondoa. Lakini madhara yake ni kwamba ile pumbe inachukuliwa na pewa mifugo baadaye. Sasa matokeo yake utakula kwenye mifugo.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana Julius, 2019 mwezi wa 11 serikali ya Kenya, Uganda zilipiga marufuku matumizi ya bidhaa zitokanazo zinazozalishwa na mahindi pamoja na karanga. Fikiri ni kwa nini?
Hawakupiga marufuku, ni kwamba kuna baadhi walipoingia kwenye maduka, kuna baadhi na kufanya utafiti na kupima kwa vipimo vya maabara, iligundulika kwamba kuna baadhi ya makampuni ambayo yalikuwa yanazalisha bidhaa ambazo zilikuwa bidhaa zinazotokana na zao la mahindi na karanga, ambazo vipimo vyake vya sumu kuvu vilikuwa vimepita vile viwango ambavyo vinakubalika na vikapiwa hizo bidhaa zikapiwa marufuku. Ni kwa sababu ni athari kwa binadamu ya kwamba sasa hivi sheria inabana sana kwamba uwezi, kwa mfano Tanzania hatuwezi tukauza mahindi nje kama yale mahindi yana sumu kuvu. Mpakani ni lazima kuwe na vipimo.
Yanakaguliwa.
Yanakaguliwa.
Kwa hivyo maroli kwa maroli hivi sasa yasharudishwa.
Na sidhani kwamba zimerudisha kwa sababu Tanzania hatujafikia vile viwango ambavyo tunasema kwamba labda kuna Athari kubwa. Lakini ni kwamba ikiwa wakulima wa Tanzania hawatakuwa makini, ikiwa ule mnyororo mzima wa thamani hakutakuwa na umakini katika kuzalisha na kusindika na kuhifadhi, bila shaka kutakuwa na sumukuvu, na kukiwepo na sumukuvu haitaathiri tu afya zetu, pia biashara.
Hawatazingatia.
Wakulima tunazalisha kwa sababu tunataka kuuza, na ikiwa hakuna soko kwa sababu viwango vya sumukuvu vimepita, viko vya juu sana, ina maana kwamba hakutakuwa na soko. Na ndio sababu sasa wakulima waanze kuelimishwa, na sio wakulima tu, wote wadau katika mnyororo mzima waanze kuelimishwa ya kwamba sio sisi tu Tanzania, lakini pia majirani sasa wamefungua macho.
Na wafanyabiashara.
Hatuwezi tukazalisha na kuna viwango vya sumukuvu ambavyo vimepita vile viwango ambavyo vimewekwa na tukauza nje, haiwezekani. Na pia sisi tukivitumia vile vyakula kutakuwa na changamoto za kiafya.
Sawa sawa.
Kwa hivyo ni mnyororo mzima, tuangalie vile tunavyozalisha, tunavyosindika na ili tuweze tukapata soko.
Sasa ile marufuku ya zile bidhaa ambazo zilikuwa zinazalishwa na mahindi na karanga ambazo zibainika zina sumu kuvu, walizipiga marufuku na hivi sasa wameziachia.
Sio kupiga marufuku tu, yani kama vyakula vina sumukuvu, hakuna njia, mwenzangu ameelezea, hakuna njia ya kuondoa ile sumukuvu.
Ni kuziondoa sokoni.
Ni kuondoa sokoni na ni kutupa, na uwezi ukavitumia kwenye kama lishe kwa mifugo. Kwa hivyo hakuna njia ya mbadala ya kutumia vyakula ambavyo vimechafuliwa na sumukuvu, hakuna njia mbadala. Yani ni kuharibu, na kuharibu ni kuchoma.
Kama hivyo ndivyo, kuna bidhaa ambazo zinaingia sokoni ambazo hatujui kama zina, sisi walaji hatujui kama zina sumu kuvu, tutakuwa kwenye hatari kubwa sana.
Yeah, ni hatari kubwa sana.
Bwana Gwau,
Na labda tu nikudokezee kitu kimoja, amezungumzia kiwango cha sumu kuvu ambacho kinakubalika kwa mlaji.
sumu kuvu
Unajua ni kiwango kidogo sana. Kwa mfano aflatoxin ambayo nazungumzia, tunazungumzia 2 microgram per kilogram body weight. Ni kidogo sana, manake kwamba hiyo duniani kote ni kiwango kidogo sana, manake kwamba unachukua ni ile, yani ile microgram moja sawa sawa na ukichukua nani, ukichukua kwenye kilogram unakuta ni 1 times 10 per negative 12 kilogram.
ambayo hiyo inajulikana kitaalamu.
Ni ndogo sana, yani kiwango cha chini sana. Lakini ukiangalia mahindi yetu ya Tanzania ambayo ndio chakula chetu kikuu sasa, asilimia 90 ya Tanzania kula unga mahindi. Ile kiwango cha sumkuvu iliyopo pale ina range kuanzia 61, hizo ni microgram, mpaka 11,408 microgram per kilogram.
Sawa.
Kwa hiyo unaona ni kuna kiwango kikubwa sana cha sumkuvu, na ndio maana wakati mwingine kwenye tafiti ukiangalia kuna husanishwa pia na matatizo mengine ya kiafya ambayo yanatokea katika maeneo ambayo yameathirika sana na sumkuvu. Kwa mfano mwaka 2012 mpaka na 13 tulifanya utafiti pale Kilosa. Tulibaini kwamba kiwango cha sumkuvu kwenye chakula cha watoto ambacho wanalikizwa kile ni mara 4,000 zaidi ya ile kiwango ambacho kinazuiliwa. Yaani ukiangalia mara 4,000 zaidi. Kwa hiyo utagundua kwamba tatizo ni kubwa, na ndio maana pia athari za kiafya zinakuwa nyingi sana katika maeneo kama haya.
Sawa sawa. Bwana Julius, unafikiri sera ya kilimo iko haja ya kuingiza baadhi ya mawazo ili kuhakikisha basi tunadhibiti usambazaji huu wa sumu kuvu katika mazao, hasa katika mnyororo huu wa thamani unaosema wewe?
Yeah, sera tayari imeanza kuainishwa. Ni kwamba kwa mfano mwezi Disemba sisi kama wadau tulikaa na Wizara ya Kilimo na tumeandaa mkakati wa mawasiliano wa kudhibiti sumukuvu. Na ina maana kwamba elimu imeanza sasa kutolewa, sio tu kwa wakulima, sio kwa wafanyabiashara, wasindikaji, wale ambao wana maduka ya kuuza, ili waweze kuelewa tunahifadhi namna gani.
Ndiyo.
Na isitoshe, hii elimu inawaleta pamoja wadau wote. Kwa mfano sisi katika sekta binafsi tumo, serikali kupitia mradi wa TANPAC ipo, kuna TBS, wote tuko pamoja tunatoa hii elimu ili kwamba mkulima aweze kuelewa, yule yeyote ambaye ako katika ule mnyororo mzima aweze kuelewa na anajua nafasi yake ni ipi, majukumu yake anayatekeleza vipi.
Kwa hivyo mkakati kisera, nasema kwamba naweza nikasema kwamba serikali iko vizuri.
Sawa sawa.
Na serikali imeweza kulichangamkia hili swala. Na hata tunapoongea ni kwamba sasa baada ya kutengeneza ule mkakati sasa unatoa mwongozo tunapoliongelea swala la sumukuvu. Nani anastahili kuliongelea? Tunastahili ile information, yale mawasiliano ni lazima yawe ni mawasiliano ambayo yanatolewa kwa lugha inayoeleweka kwa yule ambayo sio mtaalamu. Ikiwa ni mkulima ataielewa, msindikaji ataielewa, hata na mulaji pia ataielewa ile lugha ambayo itakuwa inatumika katika kutoa elimu juu ya sumukuvu. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo serikali inashughulikia sana, ili ione kwamba serikali ina mradi kabisa, mradi wa kushughulikia masuala ya sumukuvu. Ina maana kwamba serikali inaona kuna umuhimu sana wa kulizungumzia hili na kutoa elimu kwa ajili ya kudhibiti sumukuvu. Katika kisera nasema tuko vizuri, na wakati huu serikali imejumuisha kila mtu, wadau wote, mpaka wadau ambao waweke kwenye sekta binafsi ili tuweze kudhibiti sumukuvu.
Bwana Gwao, ulikuwa na
Yeah, kuna kitu nataka niongezee hapo. Sera tunazo nzuri sana na wadau kwa kweli wanashirikishwa, lakini changamoto kubwa kwenye ushirikishwaji, kuna kundi moja ambalo tunaliacha ambalo linakuwa ni kundi la msingi sana tukiangalia, ndio linalisha Watanzania wengi, kundi la wazalishaji wadogo na wakati.
Sawa sawa.
Lile kundi ukiangalia kwenye uzalishaji wa unga mahindi kwa mfano, 90% ya unga mahindi ambao unaliwa nchini unazalishwa na wazalishaji wadogo, wadogo kabisa ambao wako Tandale, wako na maeneo mengine ya uchochoroni, wako ndani kabisa. Hao ndio wale ambao unakuta wanahifadhi vibaya mahindi, hawajui utaratibu unavyotakiwa, hawajui nini maana sumukuvu na madhara yake, lakini ndio wanatulisha sisi kila siku. Ukienda kununua unga mahindi kwa mfano, utaenda kununua kilo moja, unatoka kule chini. Lakini wale watu hawana taaluma kabisa. Sasa katika hizi sera zetu pia kuna haja kuangalia namna gani tutawafikia wale watu, namna gani watahusishwa katika mchakato mzima wa mawasiliano na utekelezaji wa hizi sera. Na pia kuna kundi lingine ambalo ni la msingi sana pia. Kuna watu siku hizi wanatazama unga wa lishe ya watoto wanasema.
Lishe kwa watoto ndio.
Wako wengi sana sasa hivi, kila sehemu unawakuta. Wako wengi. Lakini ukiangalia wale watu yes, Wako wengi sana.
watoto wadogo. Wako wengi sana. Wengine hawana hata vibali vya shirika la viwango hapa nchini.
hawana vibali Yeah, na saa nyingine ukuta mtu ana kibali labda kwa sababu amepitia SIDO, amepewa training fulani, baadaye akapata zile certificate hizi.
Unataka kusema nini kuhusiana na wazalishaji wa unga watoto?
Kuna haja kubwa sana ya kupeleka elimu huko kwa sababu hao ndio ambao wanalisha watu walio wengi, kwa sababu wakishirikishwa kwa ukaribu sana, wakaelewa ukubwa wa tatizo, wakaelewa nini maana ya sumukuvu, basi tutakuwa tumeokoa sehemu kubwa ya jamii yetu. Yeah.
Umesema vizuri sana Bwana Gwao, Omar Gwao, kuhusiana na hawa wazalishaji, hawa wajasiriamali wadogo wadogo na hasa wakina mama wamekuwa kweli wakitafuta namna ya kujiajiri wenyewe, lakini kutokana na hali ilivyo ya ule mnyororo wa thamani wa uzalishaji wa mazao yetu mpaka kumfikia mfanyabiashara kama huyo, inabidi kweli kuweza kutolea macho eneo hili ili kuepuka athari hizo za watoto na usema. Nakushukuru sana Bwana Gwao, Omar Gwao, Julius, nakushukuru sana kwa kushirikiana nami. Asante sana.
Shukuru.
Wakati mwingine tutaitana kwa ajili ya majadiliano haya kuhusu sumukuvu kutokana na hatari ambayo iliyopo katika afya za walaji. Nakushukuru nawe mtazamaji kwa kuwa nami tangu saa 12 tulipofungua matangazo haya mpaka hivi sasa ambapo Mrisho yuko tayari kushusha burudani iliyokuwa na kishindo. Ila kumbuka tu kwamba leo saa 6 usiku sijui kama patatokea tamko lingine hivi sasa katika kipindi hiki kabla haijafika saa 6 usiku kuhusiana na kuzimwa kwa laini za simu hasa kwa wale watu ambao hawakusajili kwa kutumia alama za vidole. Leo saa 6 usiku zoezi hilo litafanyika, lakini kukumbushe kwamba bado una muda, changamkia basi nafasi hii kukimbilia maeneo ambayo yanahusika na zoezi hili la usajili wa laini za simu ili kuepuka adhabu hiyo ama bugdha hiyo ama usumbufu huo. Nikutakie siku njema isiyokuwa na bugdha. Mimi ni Jamal Hashim, nilikuwa nakuletea matangazo haya tangu alfajiri mpaka hivi sasa ambapo Mrisho nampisha kushusha burudani. Asante na kila laheri.